Wanaokula rushwa sio wapagani tu, wanaobaka sio wapagani tu, inawezekana wengine wako hata hapa hapa. Ni maneno ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwenye maadhimisho ya Jubilee ya Kanisa Katoliki ambayo ilifanyika Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo pia Ukristo uliingia mwaka 1868. Habari za muda huu mtazamaji na mwanafamilia wangu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele ibonyeze pia. Asante. Tarehe 4 Novemba 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya maamuzi mazito sana na mazuri kwa kuamua kwenda kuungana na waumini wa dini ya Kikristo katika misa takatifu ya maadhimisho ya Jubilee ya miaka 150 ya uinjilisti Tanzania Bara, ambapo misa hiyo takatifu ilifanyika Bagamoyo mkoani Pwani, huko ambako Ukristo uliingia mwaka 1868, na misa hiyo iliongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi nchini Kenya, Mwadhama John Cardinal Njue. Misa hiyo pia ilihudhuriwa na mke wa Rais Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Spika mstaafu Anna Makinda, maaskofu wa majimbo yote ya Kanisa Katoliki hapa nchini na nchi za jirani, mapadri, watawa na waumini wa Kanisa Katoliki majimbo yote hapa nchini. Akizungumza katika misa hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli alilipongeza Kanisa Katoliki kwa mchango linalotoa kwa kuwahudumia Watanzania kiroho na kutoa huduma za kijamii tangu miaka 150 iliyopita, na ameahidi kuwa serikali itaendelea kushiriki na kanisa katika kudumisha amani na upendo na kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli pia aliwashukuru maaskofu, mapadri, watawa na viongozi wote wa Kanisa Katoliki kwa namna wanavyoshirikiana na serikali na madhehebu mengine ya dini katika kuleta maendeleo na kukemea vitendo viovu vikiwemo uvunjifu wa amani, rushwa, ufisadi na ubakaji. Aidha, Mheshimiwa Rais aliwashukuru wananchi wa Bagamoyo kwa kuupokea Ukristo ambao uwepo wake umeleta manufaa makubwa kwa Watanzania na ameahidi kuwa serikali itashirikiana na viongozi wa kanisa hilo kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili. Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Mhashamu Gervas Nyaisonga amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuungana na Kanisa Katoliki katika Jubilee hiyo. Amempongeza kwa kazi nzuri ya kutimiza ahadi alizotoa kwa Watanzania katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake na ameahidi kuwa Kanisa Katoliki litazidi kuliombea taifa na kushirikiana na serikali. Mtazamaji wa Limo Media, tumsikilize hapa kidogo Mheshimiwa Rais.
Ninaliomba pia kanisa liendelee kuiombea serikali na kuwaombea waumini wake. Ninaamini wanaokula rushwa si wapagani tu, wanaobaka si wapagani tu, mafisadi si wapagani tu, wengine ni waumini wenu, na inawezekana wengine wako hapa. Sasa niliombe kanisa, wakati tunasherehekea miaka 150, muhubiri upendo, muhubiri amani, muhubiri mshikamano, lakini muhubiri sisi Watanzania wote bila kujali dini zetu, tuwe na imani ya upendo na kuondokana na maovu.
Mtazamaji wangu, kiukweli linakuwa ni swala zuri pale tunapoona serikali yetu inaungana na madhehebu yetu ya dini katika hatua mbalimbali. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe kutoka Limo Media.